Habari za utokako?
Tunamshukuru Allah. Hatujambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Ndio.
Lakini pia nimefurahi kutoka moyoni. East Africa yani iko different sana. Nasema ukweli, mi sina unafiki.
Wacha. Utofauti uko wapi?
Yani utofauti ni mkubwa sana.
Bila kutaja chombo kingine chochote cha habari.
Ana mimi najua nafahamu kwa sababu na experience ya kufanya interview.
Unafahamu eh? Asante. Ndio. Sawa, karibu.
Yani cha kwanza ukarimu. Ukarimu. Yani kila ninayekutana naye toka mlinzi, yani hadi wanakusaidia kujaza document na vitu kama hivyo.
Oh. Ehe. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu nimekipenda cha ukweli kabisa.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu kingine usafi.
Sawa. Kwa hiyo ukarimu.
Watu wote naona wasafi kabisa, kabisa.
Wow, bring bring tunang'ara.
Lakini na mazingira pia ya ndani kusafi.
Ndio. Sawa sawa.
Unajua unaweza ukawapa watu kitu lakini watu wana kitu kingine wanachokipenda. Yaani ukashangaa watu wana usafi ni kitu the best.
Ndio.
Kwa hiyo East Africa nafikiri na Radio One wote mko safi.
Ndio. Ehe. Umejisikia nyumbani?
Yaani vizuri sana.
Raha.
Nimesema ukweli kutoka moyoni.
Jamani amefika hapa amesema niite nini ile kuparamiwa, unajua ile.
Pesa.
Kila mtu ongea na mimi, ongea na mimi, ongea na mimi.
Na ile bonge ile.
Kuna wengine wao wako hapa maliza Supa Breakfast lakini hawataki kuondoka. Nikamwambia nyewe kina Wandera msinichanganye. Hebu ngoja kwanza tufanye hilo mleta saa 5 kamili mtakuja hapa mzungumze naye.
Kabisa. Kabisa.
Ana shughuli anazozifanya na anasaidia Watanzania wengi sana, wengi sana, amewatoa katika matatizo, shida mbalimbali, zile changamoto anazozipitia.
Ndio.
Amebarikiwa Sheikh Mussa, mzee wa Maajabu 18. Sasa atatueleza vizuri ya Maajabu 18 nini, shughuli zake gani anazozifanya kwa kina zaidi. Kaa hapo hapo, tutarejea. Mimi ni Rita Chualo, mwenzangu ni Yusta Msowoya, Mariam Kitosi. Utawasikia muda sio mrefu hapa EastAfricaRadio. Tupo pote pote, tupo Instagram.
Ulivyoishika.
Habibi ya nuru al-ain.
Afu ndo wimbo aliouchagua huo.
Nimeusikia bibi, nikasema
Uliusikia?
Na mimi nimeusikia wakati niko
Ilikuwa
kwani mimi nikasema dada leo kulikoni mambo ya harabuni.
njiani.
nilimuuliza unataka wimbo gani?
Aya.
Akaniambia nataka ule wimbo wa Habib.
Basi urudiwe baadaye.
Baadaye kidogo taurudia.
Twende kazi.
Hebu tu hapa wote masikio yanawasha, tutaka kusikia.
Sawa.
Kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa ya wakina dada kiukweli kuolewa.
Ndio.
Jamani, hakuna asiyependa, hakuna mwanamke asiyependa kuolewa jamani, na kuboresha mahusiano kweli tena.
Na kuboresha pia mahusiano.
Changamoto kubwa kwa sasa wakina mama wengi wengi sana wanapokuwa kwenye hedhi hawajitoharishi, lakini wengi pia hawaogi vichwa vyao. Kwa hiyo wanamfanya sheitani aishi nao kwa muda wote.
Naam.
Kwa hiyo hili ni tatizo namba moja. Kwa hiyo twende tu kwenye Habib Nuru, huko tutaongea mbele ya kipindi.
Okay, sawa sawa.
Habib Nuru hii inaondoa mashaitani, lakini inafanya watu wakupende, inaondoa chuki, inafanya wale ambao pengine wanahitaji kazi iwe rahisi kwenye interview watu wanakukubali. Kwa hiyo Habib Nuru inafanya vitu vingi vya kupendwa, kuondoa majini mahaba, vitu hivyo.
Ndio. Kukuletea bahati tuseme.
Na ukitumia Habib Nuru ukienda alafu ukaota ndoto chafu, njoo tukupe na tunakurudishia pesa yako na tunakupa na zawadi. Ni kitu hakitowezekana.
Kwa maana hiyo ni uhakika.
Kwa hiyo ukitumia Habib Nuru kwenye ndoa, kama wewe na mume wako ama wewe na mke wako, kukirudia shida ugomvi siku hiyo, njoo tukupe zawadi kabisa. Ikiwezekana tunaandikishiana kabisa. Kwa hiyo ni vitu serious. Ni ukiingia Instagram pale ukaandika Maajabu 18 utaona. Lakini tunayo pia dawa nyingine ambayo inaitwa H+. Hii ni kwa ajili ya maradhi kama saratani, sijui pressure, maradhi ya kansa, maradhi ya kisasa, HIV na maradhi mengine. Lakini hii ukitumia matokeo unayaona kuanzia siku hiyo hiyo. Hata kama mtu ana maumivu ya aje, yani maumivu makali, mtu hali wala halali, akitumia siku hiyo hiyo, hiyo shida inaondoka muda huo huo.
Ndio. Sasa bei si itakuwa ndefu rafiki yangu.
Hapana, bei ya kawaida tu.
Bei za kisuna.
Bei za kawaida.
Kweli?
Sio bei sana, ni bei za kawaida.
Kweli? Okay.
Kwa hiyo hapo mimi nitaangalia matatizo yangu.
Sisi hatufanyi kwa sababu sisi wewe mwenyewe unaangalia matatizo yako kwamba unaenda unachagua kitu gani. Lakini sisi hatufanyi bei kwa sababu tunatafuta viwanja, tunatafuta kujenga, hapana. Huko tushagavuka na tushaenda nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunafanya bei ambayo ni ambazo zinasaidia watu, na tukipata sponsor basi tuna uwezo wa kuzunguka nchi nzima kuwatibu watu ambao hawana uwezo kabisa bure.
Ni kuwasaidia Watanzania wenzako ndio.
Kabisa yani.
Okay.
Yaani kumaanisha kwamba hawako kibiashara, wako
Kabisa.
Yeah.
kusaidia, kwamba wakipata mdhamini unazunguka.
Bila kujali imani ya mtu.
Na wale wasiokuwa na watoto labda.
Sasa hivyo ingia kwenye mitandao utaona watu ambao wanashuhudia vitu kama hivyo.
Kwenye page ya Maajabu 18.
Mara mwingine hapa ndoa iko hivi, yani wakati wote inakatika.
Kabisa. Yaani wote hawaingie kwa sababu si hatupendi kuongea kwa maneno na tuko wazi.
Sio kwamba tumeposti tu vitu vya kuedit, hapana. Utaniona mimi, utaona watu wanaojieleza. Kuna watu ambao walikuwa wamepooza kwa muda mrefu zaidi ya miaka 3, leo wanatembea. Ukiingia huko utawaona, na wapo ukiwahitaji utaenda kuuliza hadi majirani zao watakueleza. Kwa hiyo si tumenyoka.
Ndio. Sawa sawa. Nikurudishe kwenye hiyo wasiooga mpaka kichwani.
Sawa.
Maana wengine tunashonea mawe hivi ni hatari.
Sawa.
Mbona? Mbona kazi tunayo.
Sawa.
Shehe Mussa.
Ndio.
Sasa inakuwaje?
Kwa hapa sasa inabidi twende kidogo kwa imani.
Sawa, sawa.
Kidogo ili tutengeneze balance nzuri.
Msingi mzuri.
Sawa.
Sawa sawa.
Yaani katika imani wakina mama wanapokuwa kwenye ada zao. Nafikiri lugha nzuri.
Kabisa.
Ama siku za hedhi.
Wakiwa kwenye ada zao, maanake hawaruhusiwi kwa imani yetu sisi kufika hata maeneo ya msikitini. Kwa sababu katika kipindi hicho wamesamehewa dhambi. Sijui umenisikiliza?
Ndio.
Kwa sababu wanakuwa wachafu. Wanapokuwa wachafu, kitu gani kinapenda uchafu? Sheitani.
Ndio.
Sheitani anapenda uchafu.
Uchafu.
Kwa hiyo kipindi hicho pia unakuwa pia na sheitani. Kwa hiyo ile ada inapoisha unaenda kujitoharisha, maana yake unaenda kuoga. Sawa? Lakini unaoga kwa niaba ya kujitoharisha, yani unaoga kama josho takatifu.
Okay, okay.
Sawa? Kwa hiyo kwa imani yako yoyote unaweza ukaoga kwa kila kitu kinaenda kwa nia, kwa ajili ya kujitoharisha. Kwa hiyo hili ni elimu ambayo tunaitoa kwa kina mama wengi, hasa mabinti wanahangaika wapatwe, kwa sababu vichwa wanavisahau. Wajiulize sasa, okay, utaoga kuanzia shingoni kushuka chini, huku juu unamwachia nani?
Ndio.
Je, unakuwa umeoga ama umejipakaza? Kwa hiyo kwa kitendo cha kuoga mwili wote, maana yake unajitoharisha mwili wako. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ya kuondoa hizi changamoto. Na unapooga mwili wote unapunguza hasira na wasiwasi.
Sawa sawa. Hivyo.
Kabisa. Kwa hiyo wewe tazama, tufanye research chache sasa, utakuta mabinti wengi wana hasira. Fanya utafiti mdogo utaona, kwa sababu walio wengi hawaogi.
Ndio. Kuanzia kichwani.
Yeah, sio kwamba hawaogi. Yaani ataingia hata kama kwenye swimming pool lakini kichwa hivi kama nani anaogelea.
Ndio. Ndio, kichwa kiko juu juu.
Hawezi kuzama. Kwa hiyo unapooga ile inaondoa.
Okay. Haya, unaona ambao wana nani wanaoga nani dakika chache tu kishatoka bafuni.
Shetani anaondoka.
Sasa hiyo ya kuoga nilikuwa nataka niulize, umezungumzia kwenye upande wa imani.
Namchokoza shoga yangu.
Yeah.
Ndio nilikuwa nataka niulize sasa kwa wale wenye imani nyingine nao pia wanaweza wakai-apply wakawa tu kama utaratibu wao wa maisha ya kila siku wakawa naoga ili kuondoa.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yaani imani ndio maana tumesema kwamba imani yoyote, yani unapotoka kwenye ada, oga mwili wote. Lakini pia wanapokuwa kwenye janaba, wapo pia mabinti wengi hawaogi.
Ndio.
Kwa hiyo wanapojamiana na waume zao, pia wapo watu hawaogi.
Wanapokuwa kwenye nini? Ah, okay.
Kwa hiyo wanafanya sheitani aishi na wao maisha yao yote. Kwa hiyo wasitafute mchawi
Okay. Unajiroga mwenyewe.
kabisa.
Sasa wakati tunapokea simu kuna mtu anasema yeye hayuko Instagram, hayuko Facebook, anatumia simu na anahitaji kujua zaidi kuhusiana na Maajabu 18.
Tupokee na simu eti eh? Sawa.
Okay.
Wakati Rita anapokea simu unaweza ukamtajia namba ya simu.
Sawa.
Aha, okay.
Ni nzuri, ni nzuri.
Oh, ni vizuri. Namba zetu za ofisi ni 0737 61 17 33. 0737 61 17 33. Lakini pia kuna namba nyingine ambayo ni 0754 73 73 07 54 27, of course 27 73 73.
Hebu irudie tena manichanganye.
Irejee tena.
0754 27 73 73. 0754 27 73 73.
Okay.
Miaka 13. Kwa hiyo tunachokisema ni kitu kipo, tunaweza kama ikiwezekana nikuonyeshe mfano mdogo tu ambao utakusaidia kujua sawa tunachokisema. Unamuona huyu ni mtoto mdogo ambaye alikuwa na shida hiyo kwenye mkono.
Ni nini kama ngoja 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 tuende
Dada tusaidie kutuambia.
Tunaonyeshwa kwenye simu jamani, kwa msikilizaji ambaye anatusikia.
kwenye screen Ni malengelenge haya au vidonda?
Huyo Muhimbili wapi kote kashaenda mama yake, lakini hilo tatizo likawa bado halijaisha.
Hebu na sisi tupate kuona.
Ni tatizo gani hili? Ngoja ngoja aone na Yusta na Mariam.
Nafikiri sijui kama vidonda kitu kama hicho,
Ni kama
Kama
lakini
malengelenge
kaungua.
ambacho hakiponi. Dawa zote ambazo unazijua wewe mama yake ashape
Na ukiangalia hapo unaona kama vile kuko kuna kidonda hiki, msikilizaji, yani ni kwanza kama kimetengeneza usaha, halafu ni kipo kwenye mkono na katikati ya mkono pale kipo kama kinachimba, ni kinaendelea kula.
hakiponi. Alafu kinazalisha muda wote.
Alafu kinasambaa. Ukiangalia pia kwenye kidole cha mwisho huku pia kuna kinacho kinakula. Wewe ukienda katika kidole cha pili kutoka kwenye kidole gumba nacho kinakula, msikilizaji.
Ehe.
Haikuwa saratani hii.
Sasa hii ya kwanza, lakini ya pili
Au fungus, kama fungus hivi.
Kama kaungua.
baada ya kumhudumia, tazama nini kilitokea.
Wow. Oh, ndio, ngoja aone hapa kwenye screen. Mtazamaji, muona mabadiliko hayo?
Na hii pia ipo kwenye page yenu ya Instagram, eh?
Yaani hamna kitu.
Ili kwa mtu ambaye yuko mbali anaweza akawa
Instagram ipo.
Ya,
Anaweza kaingia akaandika
anaingia.
akachungulia.
Maajabu 18.
Inaitwa Maajabu 18.
Instagram page ni Maajabu 18.
Maajabu 18.
Okay, sawa ehe.
Kwa pale utaona vingi, utaona maradhi ya kansa, sio watu gani, vitu kibao ambavyo watu wanastafid.
Yaani hii picha baada ya kupata tiba ule mchimbuko wa katikati haupo.
Haupo tena.
Yaani nafikiri zilitoka nyama afu zikawekwa pale ambako kulikuwa kuna kidonda.
Kwa hiyo hii ukitumia sasa hiyo nani, maana yake ndani ya mwili kunakuwa hivi. Ndani, unajua nje ni different.
Ndio.
Lakini pia na nje kama hivi ukitumia ile Habib Nuru, dada yangu unang'aa vibaya mno.
Habib Nuru ni dawa.
Habib Nur.
Yeah.
Ni dawa.
Habib Nuru.
Dawa.
Habib.
Okay, una nini ya maji?
Hii ni kwa ajili ya mambo ya upendo, baraka.
We.
Nayo pia imetiliwa dua kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yala.
Habib Nuru hii ni special kwa watu wa Malavidavi, nyewe wenyewe mnaita.
Rita inakuhusu.
Ala. Kwa hiyo kama vile ngoja kwanza profesa.
Kwa hiyo kama subiri. Yusta, na mimi ngoja, na mimi ngoja. Subiri, subiri.
Jamani, kwa zamu. Anze
Haya,
Subiri.
dada, anze dada.
anza.
Sio nianze mimi
Subiri.
Ehe.
jamani, mnanionea kwa sababu mimi mdogo.
Subiri.
Dada si mkubwa.
Ehe.
Subiri. Kana wapi Dar es Salaam peke yake? Hapo haya mazungumzo tulivyokaa hivi. Mwingine anadhani labda upo kwa ajili ya kuwatibia wanawake tu.
Ah, okay. Hapana, hizi huduma zinawafaa watu wote, yaani wanaume, wakina mama, mabinti, vijana, yani watu wote, imani yoyote.
Tusaidie tafadhali.
Kwa hiyo unajua pia kwenye hizi changamoto za mahusiano pia kuna watu wanajiua. Wapo vijana wanajiua na mabinti wanajiua. Sawa, lakini kwenye mateso haya ya ndoa wapo akina baba ambao wanaumia sana na wapo akina mama ambao wanaumia. Na hii tutakuja kuiongelea umuhimu wa majina katika maisha ya ndoa. Sasa huku ndo tutajua, je, unadili na mtu ambaye anaendana na wewe ama unadili na mtu ambaye haendani. Kwa hiyo haya maumivu yanatokana na hizo source.
Sasa mnapatikana wapi kwa mtu
Sawa sawa.
Sisi tunapatikana Tabata Kinyerezi mwisho.
ambaye anauliza?
Tabata Kinyerezi mwisho hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ukija Tabata Kinyerezi uliza tu Maajabu 18, ama ukifika pale Kinyerezi uliza tu Maajabu ni wapi, watakuelekeza.
Sawa sawa.
Okay.
Ofisi haziko mbali na barabarani.
Kwa hiyo wanaume, wanawake, wazee,
Sawa sawa.
Yaani mtu yoyote
Wote.
vijana, kila mtu.
hadi babu wewe njoo. Hata babu ama bibi.
Hadi nani? Bibi pia.